Naombeni mchango. Hii biashara mimi siiwezi peke yangu, chama chetu hakitaiweza peke yetu. Sawa sawa. Na mmesikia Magufuli anasema mgombea gani huyo anaombaomba hela, naomba mnichangie. Mie sio mwizi, mie sio mpigadili kama Magufuli. Anajenga uwanja nyumbani kwake wa ndege, anampa mtu aliyeoa nyumba moja, anampa kandarasi ya kujenga uwanja wa ndege huo, halafu anamwambia mtoto wa dada yake, katibu mkuu wizara ya fedha na mlipaji mkuu wa serikali, lipa hiyo hela kwa mjomba wako. Kwa hiyo katibu mkuu na mlipaji mkuu wa serikali anaandika hundi kwa sababu ameagizwa na anko, halafu anamlipa mjomba shangazi sijui nini. Hii sio uchafu? Biashara ya ndege. Sasa nimenunua ndege, nitanunua nyingine 5. Watu wanaojua biashara ya ndege ya nchi hii ni hawa Magufuli na Doto James, katibu mkuu wizara ya fedha, mpwa wake, mpwa ndio mlipaji mkuu wa serikali. Sasa mimi sio mchafu hivi. Kwa wafanyabiashara wa Tunduma, wananchi wa Tunduma, naomba mchango wenu ili tufanye kazi ya kukomboa nchi hii. Mnanipata? Msiniache hivi hivi, sawa sawa? Nasema wafanyabiashara kwa sababu gani ndugu zangu? Tulikuja hapa mwezi uliopita, na tangu tulipokuja hapa tarehe 21 ilikuwa tumetembea nchi nzima hii. Wafanyabiashara Tanzania nzima ni kilio. Tumepita mahali pengi, wafanyabiashara wamekufa kwa sababu ya presha, wafanyabiashara wamejinyonga, wafanyabiashara wengine wamejipiga risasi, wafanyabiashara wamefia gerezani kwa sababu ya kesi za uongo za TRA. Waliokufa kwa presha ni kwa sababu ya presha zilizotokana na TRA. Nasema uongo? Sasa mnataka kuendelea kufa mpaka lini? Mnataka kuendelea kufa mpaka lini? Kama hamtaki kuendelea kufa kwa sababu ya kodi zisizolipika za TRA, tarehe 28 mwezi ujao ni jibu. Mnanipata? Mnanipata wafanyabiashara wa Tunduma? Na nimesema tusaidieni michango, tumalize huu udhia wa Magufuli na CCM. Hatutaki kushinda kwa 51%, tunataka kushinda kwa kimbunga, ili wakitaka kuleta za kuleta tuingize mamilioni kwa mamilioni ya Watanzania barabarani kulinda ushindi wao, na tutafanya hivyo. Ndio maana nimesema Magufuli na serikali yako yote na mapolisi wako, msicheze na uchaguzi huu, msicheze na ushindi wa wananchi. Sawa sawa jamani, tunataka tutengeneze utaratibu wa haki wa watu kulipa kodi ya serikali, kodi halali, sio huu unyang'anyi. TRA inawekea watu bili za kodi ambazo hazilipiki, inafilisi wafanyabiashara, inatuma agency notices kwenye mabenki kunyang'anya watu pesa zao. Watu sasa wanaficha pesa kwenye chini ya mvungu wa vitanda kwa sababu wanaogopa wakizipeleka benki zinadakwa na TRA. Tunataka tuondoe yote hayo ili watu wafanye biashara halali.